Likizo. Mungu amesimamisha falme za giza ya kwamba kwa sababu ya habari njema inayoendelea mahali pale, hakuna pepo, hakuna ushirikina, hakuna majini atakayefanya kazi, ila ufalme wa Mungu ndio unatawala. Tukishainua virago vya mkutano, sasa wachawi walikuwa gym wanapasha deki, wanaruka somersault kwenye mwili, nao wachawi wanakamkwala. Unajifanya mchana smart, hutaki kuokoka, kumbe usiku unapigishwa majaruba ya mpunga kibao. Mnashaka huyu mtu hana hata nguvu za kulima, mbona pamelimwa pakubwa, kalima lini? Kumbe mnapiga jembe ya ile mbaya. Amka asubuhi mbavu zimekaza. Leo nililalia ubavu. Ukilalia ubavu ndio nini? Inahusiana nini? Na kulalia ubavu inahusiana nini? Nafurahi sana kuwaona watu wa Mungu mlioko huko nje. Najua ni kaeneo vile kamebana tu, ndio mkakaa kwa pale nje. Mbarikiwe sana watu wa Mungu, kwa sababu najua mlikuwa na shughuli za kufanya. Kwa kusikia tu imani inatengenezeka ndani yako. Biblia inasema imani huja kwa kusikia neno. Unapolisikia ili kuna kitu kinafanyika kwenye ulimwengu wa roho. Bwana Yesu asifiwe. Tumesema tuko hapa kwa siku ngapi? Kesho saa 4. Haleluya watu wa Mungu. Haleluya. Wangapi wanasema jioni ya leo wanataka Yesu apigane juu ya maisha yao? Sema imani kubwa. Usifikiri unamuonyeshea masanja mema, leo anakuonyesha. Haleluya. Ndio wanakwaya fulani walitengenezeka kasongo. Onjeni muone Yesu yu mwema. Imba. Yesu yu mwema. Eti onjeni muone Yesu yu mwema. Onjeni muone Yesu yu mwema. Eti onje, huku nasimama ulipokaa uone Bwana yu mwema. Baada waliloenda kufungua wakakuta chakula. Sema chakula. Yaani mwana, unajua huko kijijini nimekaa miaka mingi, matonge matonge tonge kila siku. Haleluya. Sisi kijijini kwetu huko tunatoka, wali ukipikwa, yani linapikwa sufuria la wali, alafu huku linapikwa sufuria la ugali. Mnakula ugali mnashiba, ndio mnapakuliwa wali kulashia lashia kusuuzia. Haleluya. Kwa hiyo ukisikia siku mbili, tia moyo watu wa Mungu. Tunapiga hii ngoma hapa siku tatu. Yaani ndani ya siku tatu. Alafu niwaambie kuna watu wengine hawaelewi. Unajua kwenye kusanyiko kama hili Yesu hanaga shida na kusema na likusanyiko hili lote.
Kudhihirishwa kuziharibu kazi za shetani, kila kazi ya shetani inaharibiwa sasa kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu. Yesu mwaminifu, Yesu mwenye nguvu, unawapenda watu wako, tena milele. Kwa ajili ya hayo hata ukasema imekwisha, imekwisha kwa jina lako. Mateso yote, vifungo vyote, funga giza, chanzo ushirikina, imekwisha. Thank you, Father. Asante Bwana. Asante Mungu wa neema. Thank you, Father. Name of Jesus Christ. Release your power. Anointing power.